Nini? Nikusikilize nini? Wewe utaniambia nini kipya? Una jambo jipya zaidi ya mchezo wa hela? Eh? Sikia. Jana umeniambia nikutumia shilingi ngapi? Sijakutumia 2500. Nimekwambia hiyo 2500 nakutumia, toa 2000, inabaki shilingi ngapi? Eh? Na ukaenda katika ile malipo pale sina kwa 2300. Sikia mwanamke, wewe unahitaji roho yangu. Hamna kitu kingine unachokihitaji. Mama niko njiani. Nakuja huko huko.
Tatizo langu mimi kuambiwa ndo sita.
Eh? Na nakwambia wewe talaka, talaka tu, hamna kitu kingine. Ndio. Achana mimi. Wewe vipi wewe? Mimi napambana na maisha yangu afu unaniletea habari za ajabu ajabu. Na nikipata hela, nikinunua gari. Ah, unamwacha huyu. Unamwaga. Ndio maana wasomi wenzetu wanaoana wasomi kwa wasomi, maskini kwa maskini, ndio nimegundua leo. Sasa hivi nikipata hela, nikinunua gari, namuoa mnani msomi msomi, sio maskini. Ndio maana haya. Kila siku hela, kila siku hivi ukimtumia na anasema ndogo. Namuoa nani msomi mwenzangu, mimi si msomi. Jamani.
Wananiita meneja kisofa, kisofa.
Mimi nimekuelewa bwana Bazuka. Ya jambo lako utalifanyia kazi. Ya si unajua hapo mwanangu, kama wewe baadaye utatimba utamkuta dogo pale. Maana usiku wa jana nimekesha na yule chumvi nyingi. Ana project yake fulani anataka tuanzishe, si unajua? Ya nimpigie mixing goma lake fulani, kama ushalisikia goma lake la Korongwa lile. Nilimpigia mixing, si unajua? Sasa tufanye challenge lingine, si unajua? Ya kwa hiyo hapo ukitimba tu baadaye utamkuta dogo pale, utanipigia simu nitatimba, si unajua? Mimi hapa kwanza nataka niingie kwanza ndani hapo magetoni nikalale.
Kwani mama unataka kuniambia producer yule umemgongea nyimbo mpaka chumvi nyingi?
Sio chumvi nyingi tu. Hata ukimtaka Elisha, ukija pale studio utamkuta. Mimi namgongea Elisha, balaa, si chumvi nyingi. Si yani msanii wote unamjua ya Singeli. Hata Bongo Flava, kina Mbosso, kina nani, wote wanakuwa wanakuja pale.
Yesu wangu na Maria. Yaani unaonekana ni producer mdogo. Alafu unaniambia umemgongea mpaka baadaye MC. Elisha. Keriwi.
Sasa yaani ukija tu pale studio, hao wote hao utakutana nao.
Yesu wangu na Maria. Naona kama anachelewa, kama anachelewa. I say producer, naomba unisaidie, naomba unisaidie sana. Kwa sababu nimetoka kusakaranya huko Chuga na unasielewi, kila nikiimba naona naishia pale, lakini sasa nimekuja kuda Sarade na imani nitatoboa, alafu kule Chuga wenyewe atanielewa mimi nani yani.
Muhimu, lazima akuelewe. Sasa sikia, wewe baadaye ukishatimba ni call. Mimi kwanza naingia kujipumzisha. Si unajua jana nimekesha na jamaa yule.
Wewe usijari. Sasa hivi nenda kapumzike, usijari producer, I say nenda kapumzike. Tena unaonekana umechoka sana, Yesu wangu na Maria.
Kishenzi.
Yaani nenda kapumzike. Ila blaza, naomba usiniache wala usinitupe.
Ndugu yangu, siwezi kukuacha. Yaani muhimu, support muhimu. Poa basi.
Ni safi. Yesu wangu na Maria. Kumbe mfanya ngoma mpaka na baada MC. Kapiga ngoma mpaka na Elisha. Yule anayepigaga aha. Mpaka na chumvi mingi.
Ah, Bwana Masai.
Mbona hayai na mabegi yote hayo? Safari ya wapi au kuna matatizo uendako?
Sina matatizo, sina msiba, sina sherehe, nipo tu. Unajua sisi watu wa pwani, nakupa historia kidogo hapo. Sisi watu wa pwani tuna maono, tuna vitu kuona vitu mbalimbali. Unajua bwana, unaweza kuona mambo ya uraia, unaweza ukaona mambo ya kisiasa, unaweza ukaona mambo ya kijamii, yani tunaota vitu vingi vingi. Mimi nimeoteshwa katika maono yangu, nimeoteshwa mimi, nimeambiwa nimiliki msanii, yani niwe na msanii mimi hapa. Umeona eh? Niwe meneja. Hivi naenda nyumbani kijijini kwenda kutafuta msanii, wao huko wamenishinda. Kila nikimfuata mtu ana mambo mengi, anajifanya anaona vitu vingi, ana vitu kibao. Kwa hiyo nimeachana nao.
Watakuwa meneja. Kuhusu mambo yako ya mboga mboga umeacha?
Ah, kumrudisha memory nyuma, yani kumrudisha mkanda nyuma. Sasa hapo hapo nimekumbuka hapo. Chukua hizi funguo. Hizi ukimwona bwana Geradi mpe, mwambie bwana ndugu yako kashaondoka, chumba kafunga pale. Nimekifunga kwa usalama tu. Kwa hiyo funguo utampitishia wewe, sawa?
Kutoka muuza mboga mpaka meneja.
Du, ukiwa na ndugu 10 wa hivi, wote tunaenda kuwamaliza Filimasa, leo unatoa tu kafara. Unakuwa tajiri kweli. Huyu chizi kweli huyu.